Yani leo tutasema ni kabaya, tumekuja hapo with the boys hapa hivyo watajiintroduce majina manze. Remember my name is Trap_Arts. Kuna kuja hapa kuwakilisha. Kama uko hapo kejani, kama uko hapo mtaani, kama uko hapo na simu yako unajichekia manze, kama wewe ni msoa hoteli una uko pale una serve watu ama kumeketi pale kwenye ka hoteli manze, ka stand ka square manze, kwa sababu tunasema hapa ni kabaya. Manze in the house ndacha the big boys wajiwakilishe. Na ninaona kuna kitu pale inanipiga blinding the number. Yeah manze, tunasema this is Mistari Connect. Tuende kazi, tuanze huko mbali.
First of all, manze, sikuwa nimewagotea. Yo, what's up, people? This is your boy Aman. What's up? Yo, what up? This is your boy Malcolm Major ndani ya house, ndani ya Mistari Connect. Nikiwa the big boys, yani Top Kid na your boy, the man team. Checking mwenyewe. Na behind the camera tuko na kijana Laba, tuko na Kikonyo na tuko na Deno hapo anazunguka less. So, you watching us leo tuko na Mistari Connect. I'm telling you guys tuko na kitu kingine moto, mambo fire, mambo mbaya. Guys, mtashtuka. So all handles kumbuka ni iconic_major. Top Kid, waambiaje?
Mimi naambia niko fresh fresh vibaya sana. Hey, what's up good people? My good name is good. My good name is Dope_KID_KE. Ile morali iko hapa ndani ya Keja, ile fire iko hapa ndani.
Ni noma.
Inabidi najichanganya mdogo mdogo. So guys, wherever you are, my good name is Dope_KID_KE on all social media handles. Na pull up kama the big boys hapa ndani ya Keja. Always, we never disappoint. We are coming here to do it. We are not coming here to try it. Ama mnasemaje?
Hajakuja kujaribu. Nimeona bla bla hapa mara kidogo. Yeah, manze tunasema hapa tumekuja kuchill manze, leo tutakuja kudiscuss some issues ambazo nyinyi uko hapo manze, uko hapo home manze, itakuja kusaidia. Kama uko na swali uliza, kama uko na jibu pia unaweza tupatia.
Na kama uko na comment basi slide pale ndani ya comment section. Tuko live ndani ya Facebook at Sawa Television pale live. You can always text us on 0779485588. And the big question for today is, why do you think people cheat in relationship?
Hey.
Umesema why do they?
People cheat in relationship. Ama couples wanaenda pale kinyume kidogo na matarajio.
Yaani tunaenda pale kando na ni kubaya.
Ni kumoto. Tumewahata.
Wale ambao.
Uh-huh.
Yeah.
Kama ushaitwa kwa demo, ushaitwa kwa boy. Unaona? Share. Share waambie kuja jione vile alikuwa kwa tupigie ka story.
Ya, ita jirani ya kama hapo wacha kula mboga right? Kienyeji.
So manze tukipiga story hapa manze, tunajua hapa mavijana wote wamechapa kitu inaitwa character development ambayo leo tutasema wamecheat na bado wamechitiwa.
Aha.
So tutajua watatupea story both sides ndio ikuwe fair, tuseme wao ni kuchitiwa na labda pia tutasemaje, si masanta. Si masaint manze, eh? In the building nakwambia, ukisikia kama uko na story pia you can share venye ambao ushaitendwa, pia unaweza tuambia how you dealt with it na utuambia how una think mbona watu cheat, pia kama una think mbona ulichitiwa ama mbona ulicheat ama mbona unaendelea kucheat.
Sasa mimi. Ah.
Kwa sababu nilianza huko mwisho, nitaanza pale katikati.
Aha.
Mwambie bro.
Chibude Chibudeng. Unasikiza sikia jiita Chibude Chibudeng.
Unaharibu brand bana. Jina ni ile bado dope underscore. Hiyo ingine sijui umetoa wapi.
Chibude. Msanii mwenyewe. Tuambie.
Unasema kucheat. Mimi ama yeye?
Both sides. Tuanze ndio ikuwe fun. Tuanze na kucheat alafu tumalizie na kuchitiwa.
Mimi kama nisha cheat. Mimi kwa life yangu vile najijua na venye nimeishi sidhani kama nisha cheat. Nilikuwa natafuta a better person. So kwangu sija cheat. Maybe tukuja kwako na Meja.
Hapana, unaruka story. Finding that better. Unajua?
Finding that better person than you, alafu nisikwambie ni venye naogopa ku hurt feelings zako, lakini ukishajua sio wewe peke yako unakanyaga kubwa kubwa.
Anabonga stuff yenye ufala. Hakuna venye
Hakuna venye as long hujaambia mtu mwingine umemwacha ama umemwambia umemaliza vitu, that's cheating.
fanya kanana pale.
Finding another person na bado uko na mtu mwingine, that's cheating kwa sababu hujamwambia ukweli.
Unajua, as always I've always told this viewer, men don't cheat. We just find better person. You know, no?
Now tell us the process of find. Ama bado sasa iko on the process bado?
Sick on the process.
Ama usha find?
Ah, yeah. Mmenipata.
Niona ongea ukweli ama tuendelee? Ungeita uhakika mahali. Ama sema aje Meja?
Cheating is not my thing.
Sasa bonga yote bro.
Mimi kucheat nani zi, unaona? Mimi kucheat ni ngumu. Sijaijipata in a place ati mahali na cheat. Unaona? So maybe mi kenye huwa naamini ni dem akichoka na mimi haende. Juu mimi siwezi choka na mimi. Aje. Unaona? So wewe ukichoka na mimi ni
Wacha kudanganya bro.
ukichoka na mimi ni ukanyage kubwa kubwa.
Aki unadanganya.
No, from me it's a wrap. It's a wrap.
Ngoja. Sema mambo ya kijana.
Tuko kwako.
Sema maneno mbili. Tuanisha hii mtu bana, maneno mbili.
Mwanifia bana. Hatuko kwa hot seat. Tumekuja kusema why do you think people cheat?
Lakini we guys out there.
Unasemaje? Ogopa. Ama tu agreement don't cheat.
Watu wana watch.
Ni siasa.
Watu wana watch, watu wana watch.
Twende kwako Meja.
Kuna watu wana watch.
Tunakwambia bro. Mimi on my side, tumesema tunaanza gani? Kama mtasha cheat.
Kama usha cheat wewe mwenyewe.
Mimi personally, najua vile nimekuwa, mimi nimecheat. Na nimecheat. Wacha na hizo raw boys you find another person, better person ni siasa. Mimi nimecheat.
Ni chibude.
Yaani hata chibu.
Cut, cut.
It's a chibude chibude.
So unajua ushaijipata kwa zile situation. Uko na dem lakini dem. Ajui mpaka dem fulani umeona. Unajua unaweza pata na dem fulani ameiva kushinda dem uko na yeye. Na huyu dem una vibe na yeye, kushinda una vibe. Na huyu mwenye mko naye kejani ya maza mari. Umeona dem sasa hivi. Ni so raw, ni clean, kuna maringo, afanyangi hii ama vibe inawataka. Unapata kitu yani kipusa.
Umenishtua na hiyo puza.
Kipusa. Kitu yani kitu.
Kitu shwari shwari murwa murwa.
Alafu unapata Alafu kiana kejani kuna staff yako hapo hiyo ufala.
Kitu maguta maguta.
Bado
Kung Fu Panda.
Ni kabaya.
ikabidi fanya nini? Nimecheat kiasi. Si once, si twice.
Umecheat mara mingi?
Mpaka sasa. Haiko fresh.
Na sasa saizi una cheat ama ucheat?
Size cheat bro, size cheat.
Na si mention mrembo basi.
Kama ucheat inamaanisha uko na mrembo.
Kama ucheat, feel free to talk to your girl pale hivyo umtambulishe.
Mrembo mine akiwa pale nyumbani, yani ukiwa mtafutie katika kila handle naitwa Maureen ama underscore M. Ndio kwa full stop.
Ni hizo tu.
Hizo full stop mpaka mwisho M O underscore hiyo ni mrembo mine, kitu imeiva, kitu imesimama, ndio sina.
Kijana ako settled mbaya sana. Tuko kwako, tuko kwako.
Una cheat, una cheat. Ngoja.
Wacha mambo.
Ngoja tuulize.
Tunaenda aje bro?
Hata
Toka hapa hivi.
Tushatoka hapa kitambo.
Hajatuambia ukweli.
Swali
Hajatuambia ukweli yake.
bas, una cheat.
viewers, tunasemaje? Swali ambayo imerukwa.
Una cheat. Umeuliza ule kijana kama ana cheat. Akasema cheat. Lazima pia tuende kila mahali, hakuna kuruka. Hapa tuko in an open conversation.
Wewe una cheat?
Me, I'm not.
Bro, jipange, hajago.
Wacha utaniuliza wakati nitamaliza kusema kama nishai cheat ama nishai cheatiwa.
Sema je cheat.
We.
Eh? Una cheat.
Kuguyu.
Una cheat.
So guys, remember we are live on Facebook pale at Sawa TV. Our SMS number is 07.
Kijana anaruka.
Boys
Hata tuwapatie handles ndio wakamuulize swali kama ana cheat ama si cheat.
kwa handle.
Hapo mtandaoni.
Una cheat. Atuendelee kama ujibu.
You know, mi si cheat, unaona? Mimi ni msem true, mimi ni mtu straightforward. So you can follow us on Facebook pale at Sawa Television. Tuko live pale ndani ya Facebook. Our SMS number is always 0779485588. Don't forget to leave a comment pale ndani ya Facebook tuambie what do you think. Kama wewe unacheza ama ucheze mtu. So to Trap King.
Big up for your cheat.
Ah, yeah. So
Nikabaya, nikabaya.
Bwana mkono. Sema una cheat ama cheat?
Amesema cheat.
Kucheat na si cheat.
Ni kumaanisha kama cheat. Big up on your cheat.
Kucheat si cheat. So unaona say ni ama say ni mafans, unacheki? Tunaweza songa mbele.
Yeah, manze. For me, sasa nitasemaje?
Tuanze na hapo, una cheat ama cheat?
Acha kwanza nielezee.
Acha tuanze tu na hapo.
Hata sianza na una cheat ama cheat. Ushai cheat. Tuanze na hiyo.
Usha cheat.
Mimi sijai cheat.
Aha.
Wacha nikwambie ukweli.
Haujai cheat.
Mimi sijai cheat. Kwa sababu mimi naamini kama umechoka na msee, afadhali umwambie that this thing is not working out. Na mimi wanasema sasa kama wewe hutaki kuenda unataka kukaa kwangu, mimi naendelea on my way kutafuta mtu mwingine akiwa.
Akiwa bado.
That's not cheating because mimi nimekuja nikakwambia Yeah?
Sikudai.
Sikudai. Hii kitu iwork. Ni wewe unajiforce kwangu. So mimi nishajitoa. Wewe uko hapo, wewe ndo unajidanganya. Wewe ndo unajidanganya uko na mimi na hauko na mimi.
Akana nani wa mtaa?
Dereka ni hata nimesikia sema kuchita kanikujia mbio.
Kuna
Tarudi kwa meja, nimesikia kulikuwa na some technical error.
Tuendelee tu. Uko live bro, uko.
Error.
Twende.
Sasa ndo nasema mimi ni kama sijai cheat.
Mbona mnataka kuruka maji?
Mimi sijai cheat. Yeah.
Ah.
Yeah.
So there you have it.
So you cheat.
Mimi sijai cheat.
Na saizi una cheat.
Unasema hujai cheat, Trapi. Trapi hujai cheat.
Ushainiona?
Hata huja kuona Kwa nimekujua morning.
Kuona tu.
Unajua viewers pale nyumbani wanatazama. Na mimi nawaambia ukweli.
Wanatazama. Ni ukweli wanatazama, na kama hujai cheat basi big up mrembo wako pale kwa mtandao.
Hujaniuliza hiyo swali. Mimi nimekwambia sijai cheat.
Aha.
Eh.
Uko na mrembo?
Eh?
Uko na dem bro. Uko na
Yeah, mimi niko na dem.
Big up.
I'm proud of saying
Mshtue bro, mshtue.
Mimi kama unaogopa mtu wako.
Chapa shangu bro.
Dem yangu.
Kumfupanda
Hakuna cha dem. Hakuna cha dem yangu. Mrushe stop.
Yes, find me on Instagram @trap_arts na sijai cheat.
Unaogopa staff yako?
Ngoja nikwambie the reason.
Eh, niambie.
Wacha nikwambie.
Wewe niambie, bro.
Yeah, mimi by the way napenda huyu dem sana.
Ehe.
Na Sugoje.
Wapi jina? Eh, sawa.
Ni vile sasa
Hadi sogaje.
Nataka come clear. Because najua na watch.
Come clean, come clean.
Yeah, come clear.
Yeah?
Mjo, mjo, mjo.
One of the things sitaki kutaja jina yake ni kwa sababu saizi ninaongea hivi nitamtaja.
Eh. Aha.
Watu pale wataenda on social media.
Yeah.
Watamtafuta.
Yeah.
Na huyo dem ni yule dem apendi kuja kuulizwa wewe ni spende ya Trapi.
Manumos. Aha.
Ni wale madem wapendi kuwa on public.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
That's why I'm saying she's also fine with it. That's why I'm saying siwezi enda
Aha. Msema she's also friend. Eh?
kutaja jina kwa sababu watu huwa namtag pale Instagram.
Aha. Aha.
Sasa lakini huwa natag na watu wengine wengi sana. Sasa nikitaja hiyo jina watu watajua nina, alafu wataenda.
Ni nani?
Unaona bado mimi sina shida, but maybe kuna mtu anaweza toka hapa yani mwambie hapa anakuanga hivi, unaona?
Ah.
So I'm avoiding hizo vitu.
How many people will come and follow your girlfriend?
Yeah.
So nimewambia mimi na date and I'm not cheating.
Aha.
Very not cheating.
For now.
No, not for now, forever.
So mse mwenye hate cheat hapa peke yake ni boys.
All right. Eh, wajisikie hiyo stuff.
How does it feel to cheat? Una feel aje ukicheat?
Wajisikie. Hata naambie kitu kingine hapo my G's, mkiwa hapo hivyo mtaa. Unasi.
Patia advice, patia sasa watu advice ya
Aha.
Unasi.
kucheat.
Hakuna cha advice kama ukweli. Yaani hizo burukenge hizi mbili.
Tuchome.
Hata sijui uko na uchoma nini?
Wewe bonga tu part yenye umecheat. Bonga part yako ya kucheat hapo peke.
Kia, kia.
How can you tell people the importance of cheating?
Acha niambie my G's, acha niambie my G's. Unacheki?
Unasema
Ya tulia bro. Tulia. Hata kwa manga sana, maintain. Cheki. Hakuna cha importance. Wacha kwambie importance of cheating. Mnapeleka leo live vizuri fit. Ona importance of cheating ni kuna disadvantage na kuna advantage, eh? Advantage ni you might end up with the right person ama you might end up with the wrong person, si ndio? So boys sasa anajidai.
Ah?
Ah, tulia tulia. Oh boys anajidai sasa ya cheat.
Si cheat.
Ndio pia ka story. Kwani si time iko. Talk show stuff. Unachiki kasi naongea hapa hivi next.
What?
Oh boys.
Mimi ni mzee mfiti.
Ujue mafans ana watch.
Mafans ana watch.
Unajua watu wanaoji.
Wow. Niko na dago mimi. Hakuna cha fans ana watch.
Unajua kuna watu wanaoji pale. Kwa wazazi.
Iko wazazi.
So anyways, so kwa bado nini pale home, you watch ukiwa mtamu ukiwa wapi, tutakupeleka leo na disadvantages ama advantages ama why do you think people cheat. Nakumbuka pale kwenye segment pale ukiingia iwe ni Facebook, Instagram ama anywhere that you're watching us from, eh? Namba umesema ni 07
0779248588.
Yeah, uturushie hapo tuambie cheki. Manze mimi ni shy cheat cause ya hii na hii na hii, si ndio?
Na hii. Yeah.
So for now tunakupeleka one on one. Tuanze na Trap tuambie mbona anafikiria mbona yani wasee ucheat. Trap, mbona unaona wasee ucheat? Hebu niambie unafikiria mbona watu cheat?
Unajua mimi I come clear. Na mbona mimi naonanga watu wana cheat na hizo reason ndio mimi wanatorokea ndio nisi cheat.
Aha. Aha.
So ndio reasons why reason wana hepa ndio nisi cheat.
Aha. Yeah.
Kitu cha kwanza kenye mimi naona, madem huwa wanakuwa involved sana in cheating.
Aha. Aha.
Unaona?
Madem.
Eh.
Aha.
Kwa sababu mimi kama mwanaume nataka All attention, not even attention.
Ah.
Niseme ikae sijui aje. Nataka unipe respect na wakati niko na wewe I feel safe. Unaona?
Safe, aha.
Feeling safe ni pale ati nikikuja
Yaani unafaa utaki kufeel insecure, si ndio?
Eh?
Utaki feel insecure.
Si insecure ati ya kupigwa mangumi.
Ah, insecurity kwa relationship inakuanga ile yenye dem yako unashuka kwa bash.
Kuna watu
Kuna mtu ya hiyo design.
Bas unacheki. Alafu
Songa bro, eh.
Ukasema staff iko bash.
Safi kwa bash bro.
Okay. Aha.
unasikia?
Aha.
Sasa ngoja nielezee mimi. Mnanichanganya mahali.
Sawa bro.
Na kuna vile nachanganyikiwa niongee kitu yenye haifai kuongewa.
Sawa bro.
So unaona?
Aha.
So feel safe yenye mimi namaanisha ni ati nikikuja home ama tukipatana na wewe, si expect kupiga kuulizwa na nini nani. Kuja kupigiwa kelele ati nisaidie ni simu yako, umeenda umepata message umeanza kuuliza hii message ilikuwa inaleta nini? As in nimekuja ati mbona unanuka hivi na unuka. Unaona? Sasa hiyo inanipe akili yangu inakuwa haiko fiti. Nitaona wewe unashinda ukinishuku.
Kishuku.
Na ukinishuku na kama mimi sisikii niko hapa nitaenda kutafuta place niko juu.
Comfortable, yeah? Aha.
Okay, not wacha niseme ni kutafuta juu mtu ni kujikuta.
Yeah.
One, ati nimekuja nimepatana na dem, amekuwa best yangu.
Aha.
Once niko na yeye na feel poa kuliko nikuwa na ule mwingine.
Aha. Na ule, yeah. Yeah.
So ndakuwa most of the time, yes nakupenda wewe but uko na vitu zenye sidai.
Aha.
Huyu ananifanya na feel comfortable.
Aha.
So nitapata na drag myself kwa attention yangu yote nape huyu kwa sababu huyu na feeling my mind is at peace nini.
Aha. Aha. Yaani ukiwa naye uko fit yani.
So ndo nasema hiyo ni reason moja.
Yeah.
Reason nyingine ni yenye mimi naona ni ati ile tu aya ni tuseme for example Meja hapa, si ndio?
Aha. Yeah.
Acha nitumie Meja. Meja na date dem fulani, si ndio? Tuseme umesema na date Maureen, si ndio? Juu nyinyi mshaka mclear. Dope Kid hajakaa mclear na date nani?
Mnajua nyinyi wote mnajua, acha kusema sijakaa mkili.
Aha.
Mnajua mabro.
Bonga bro, bonga bro, bonga bro.
Jaambia wa fans. So unaona Meja na date na Maureen, si ndio?
Aha.
Like for example, wewe unaenda home, alafu Maureen akona insecurities za kudhani una cheat. Ama ashaijua ushai cheat, ama akona ameambiwa story na watu huku nje ati oh, unajua Meja, tunajua unajua Meja ni nani wewe.
Aha.
Ukiona hiyo ndume tetemeka, unaona?
Aha. Aha.
So
Aha.
Aha.
kusikiza third party ni kitu ingine ina cause watu kucheat.
Mbaya sana.
Juu wewe ukiambiwa hivyo ashai unataka kuja ile na ile revenge, tuseme dem anataka kuwa na ile revenge ndio mkuwe equal.
Iko.
Yeah.
Ama wewe tuseme ushai cheat na huyu dem pia anataka kufanya revenge ndio ikae equal sasa, unaona?
Mtoshana.
Iko the same, yeah. Yeah.
So kenye mimi naona ni poa ni ati some, that's why, na kama kuna ile bado unakaa na msee alafu una feel vibe yake haiko, unaona?
Yeah.
Una feel ni kama una pity that person, unakaa na yeye ndo asisikie vibaya. As unakaa na mtu ndio usimhurt.
Mhm.
The more unakaa na yeye ndio the more you are hurting her.
Yeah.
So ndio mimi nasema hizo vitu zote, mimi kama siko secure nitakwambia sisikii niko secure na yeye. Kama hii kitu ina bore nakwambia ina bore, tuachane.
Yeah.
Hakuna haja niende ni cheat, ni heri nikuache niende ni start kitu fresh,
So fresh.
New family.
eh?
Mhm.
Kama sitapata acha nikae hivyo mpaka ile siku nitapata kitu fresh.
Kama utaget.
Unaona?
Aha.
Ndio nasema hizo ndio reasons zenye mimi nafikiria watu wengi kucheat.
Mhm.
Nasemaje Meji? Unaonaje?
Mimi reason ya wasee kucheat mimi nafikiria, mi venye mi nafikiria kivyangu, sisemi nyinyi mwende mfanye hivyo ikiwa kama understanding yenu.
Aha. Yeah. Aha.
Ni ukipata chenye ulikuwa unataka haiko. Unaona?
Expectations, ndio?
Tusidanganyane, tuongee tu reality.
Yeah.
Kwa relationship ya siku hizi hakuna kitu kama relationship. Unaenda juu unajua kuna kitu unataka. Una date.
Huyo boy ako hapo, muulize.
Ni ukweli by the way, una date Maureen kwa sababu unajua kuna kitu unapata kwa Maureen.
Yeah.
Hiyo kitu unapata kama haiko, utakuwa na yeye, utaendea mwingine.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
So ukidate msee alafu uende upate ile kitu ulikuwa unadai haiko ama haiko venye ulikuwa unatarajia. Unaona?
Yeah.
Inabidi tu umetafuta hiyo kitu yako yenye ulikuwa unataka kwa mtu mwingine. Sio ndio reason msee anacheat. Ama unapata mali huko upewi peace venye Trap amesema.
Yeah.
Mwanaume anatakanga peace. Hataki mali akitoka kidogo anakuja kuteteshwa ati oh, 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 bla bla bla. Mwanaume anataka peace, dem neat, dem mwenye boy akiamka tu hivi dem ashatengeneza kitanda. Unaona? So nikipata dem mwenye anaweza shinda siku mzima kaa bed haijatandikwa. Dem mwenye anaweza lala aamke asubuhi mpaka saa 7 vyombo ni chafu.
Yeah.
Hakuna mwanaume anaweza tolerate dem kaa huyo. So mwanaume anatakanga mtu msafi na mtu mwenye hapa ako sawa.
So kama uko sawa bado utachezwa mpaka mchezo mpaka mchezo kabisa. Maisha yako yote utaishi kuchezwa.
So yeah, umesikia from Dope Kid. So nini basically kenye nafikiria wasi cheat kwa sababu reasons mingi. Reasons ni mingi. Reasons ni mingi. One, yenye wanakataa ama boys wadai kusema hii stuff. Na ni obvious. Hii generation ya sasa manze vile kunaenda, there's something called money. Bro, pesa. Wase wengi are after money. Kuna ile situation yenye uko na achana ile, unaona ile design unasemanga ati nampenda tu vile yako. Hiyo story inakuwa uongo.
Hakuna kitu kama
Unapenda msee vile yako, but inafikanga point unaona sema kama tuseme mimi na yeye ni mabeshi, si ndio? Wewe uko fiti kimaisha, mimi siko fiti, si ndio?
kipesa.
Then niko na dem fulani mrembo, tunakuwa tunakutembelea kwako manze, uko fiti ni aje, uko na kagari, si ndio?
Yes.
Huyu dem ataanza kutamani life.
Kako.
Umeelewa?
Kako kagari.
Eh, nimeicheki umeipost. Aka dem ni yako. Aka dem Trami ni yake. Huyu dem ataanza kutamani life ya ataanza ile ujinga za
Acha nisibonge.
Babe, si twende tukatembelee Dope Kid.
twende tembelee dope ama babe acha nikatembelee dope ama babe dope amenitext kana naweza mtembelea. Juu sisi mabest nitaona we ishia, si ndio?
Haina ile.
Kumbe mimi si get ni real sense ni dem amaanza kuona manzi na do unaweza kafiti, si ndio? Anaona unavalisha dem wako fiti, dem wako anapiga tu ma designer, ma Louis Vuitton hapo hivyo.
Bas.
So inafika point dem anaona si deserve boy juu boys ana do.
Wewe ni msoto mbaya sana.
Boys ana do. So mimi nataka niende place nitakuwa comfortable, place kuna food. Nikisema nataka pizza tunaenda Pizza Inn. Nikitaka kia ice cream tunaenda wapi? Ice Cream Inn, si ndio?
Ice cream in.
Nikitaka kuku tunaenda wapi? Trapi?
Chicken Inn.
Yeah, Chicken Inn, all right. So dem mimi kanajua saizi manze shughuli ni do. That's why madem wanataka.
Lakini pia ido si madem peke yake, pia maboy. Siku hizi pia mimi nikifocus na dem naangalianga dem mwenyewe hata ni dishi do.
Ndio maana nakwambia naangalia yenyewe do, si ndio? Munaangalia pia ni pia yeye kiunyume kuna venye anadunga wax fulani, si ndio? Si ati nyinyi wote amdungi wax.
Juu unapata dem hapa amekuja kupata profit kutoka kwako, amekuja biashara bana.
Yeah, amekuja biashara. Amekuja biashara.
Wewe ndio huko.
So unapata ni maga manze.
Ni market. Village market.
Unapata nini? Ndio unapata kuna maboys wanatafuta mashuga mami.
Mapenzi bao mbao.
Si ati ni sugar mami ati cause ati unadai. Bro, si ati unadai sugar mami. Ni umesikia fununu huu mkoro manze atakushika mado.
Hiyo pesa.
Na unapata kuna these ladies wenye wameshajua wa baba wako na cheda.
Anacheza.
Na kuna wale maboys, unajua kuna wale maboys wenye washa nini, ni watu wa nyume wenye kwao kuna hiyo hela, si ndio? So una find mademu wanaanza dem anza kupenda. By the way, nimekuja ku notice dem anza kupenda. Real sense, anza kupenda bila do.
Ukiwa nayo. Wapi hapo?
Si ndio? Sikia tu, dem sikia story. Sikia story ishafanyika. Dem anza
So ulipendwa bila do.
Na nani? Ako wapi mwenye alinipenda bila do?
Na alikupenda bila do bro.
Ako wapi?
Hiyo ni siasa bro, hiyo ni siasa.
Mnamuonanga nyinyi? Mnamcheki?
Cheki mahali kupenda bila do hadi yuko saizi.
Kwani hamkumbuki tukiwa huko si hatukuwa na mtu
Bro. Bro. Hizo enzi bila do ilikuwa tricky, cheki. So like dem anza kupenda, si ndio? Aseme yenyewe Dope Kid ama Trap ni chali yangu, ndio sense. Akienda kwa mabeshte, Dope ni chali yangu, si ndio? Anakupenda manzi, akifika home yenyewe anakuwa kunyimi, anakupea kupea. But anagawa. Umeelewa?
Unasema anafanya nini?
Anagawa my G.
Aha.
Anakupenda lakini akitoka nje manzi ako na boys ule wa do, ule wa kumpeleka date. Wewe mpeleki date, wewe uko kejani na kasukuma na
Naelewa.
Wewe ni wa
kaugali less.
Naelewa.
mapenzi.
Kitu sauce hapo kwa 35.
Wewe ni wa mapenzi.
Wewe una mapenzi, wewe ni mseshua, unakuja jioni hapo na kamembe one time, kawana umejitolea mbaya kama ziwa kitu romantic, unacheki?
Kitu romantic, eh?
Unajirombosa tu kejani peke yako.
Kijana tu yani tu less.
Matitan tu.
Alafu
Sasa tu kitu cha kusaidia ni Titan. Tenzi.
yani kitu kipesa yuko lakini kwa kidishi
Kiposa huko sawa. Lakini kiteta ni
cheki. So dem anajuanga niko na huyu, niko na Mose. Mose nikienda hivi base yake hivi, yako na do atanipeleka out, nitakuwa na siku poa, nitarudi. Nini hatafanya kitu, hatafanya shit, si ndio? Nitaenda kwake nitajinice, nikirudi huku base, uboys atanipea, uboys wangu so ukweli atanipea, si ndio? So anakupenda lakini ako na ule boys mako na do.
Mwenye do.
Then another thing, siku hizi wasa nini relationship si strong, wasa wana cheat cause wasa yuko honest. Siku hizi wanadanganya bad. Umeelewa? So like
Siku hizi ndo tunasema ni wako mkiwa na yeye.
Kwa yenyewe ni wetu.
Kwa nje ni wenu boys.
Ni wetu. Cheki.
Yeah, hata vile Wakadinali alisema siku date hiyo dem.
Ni wetu.
Huko mwisho mwisho hatujui alisema aje.
Siku yeah no. Nilidishio Sa, unaona like wasa yuko honest, wasa wanadanganyana.
Nilidatiwa.
Mtu anakuambia, "Hey babe, nakupenda." Unamwambia nakupenda pia. But in real sense tuko base nakwambia, "Hey manzi, picha umenitumia manzi."
Hadi ni kitu ina happen, unapata niko na dem hapa hivi, nimedoza na dem hapa hivi, lakini hapa hivi niko chatting mbaya, nijue nani next after wewe nani,
Uko chatting mode. Si ndio? Uko na diva fulani.
yani ukidate tu mtu juanga wewe ukitoka kuna next. Yani wewe
Na backup.
Hiyo ni sure bet. Hiyo ni sure bet.
We, mimi sikwangi hivyo.
Uko aje bro?
Kile kama
Kama wewe uko hivyo, yeye ako hivyo. Kuna lazima kukuwe na
Yako hivyo.
Ni sawa,
personality.
Mmoja wenu lazima kuwe.
yeye ndo ako hivyo labda, but mimi siko hivyo. Labda yeye ako hivyo.
Heri hiyo ikuwe ni mimi si eh.
Heri kwa
Unajua mimi niko against on your side.
Ni puchu.
Niambie maji.
Kuna huyu jamaa huko anatumia Titan.
Na hiyo unajua ni vizuri kuwa sure. Unajua mkisema kila mtu ako hivyo,
Aha.
Ah.
kuna mafano wanaocha hapo home, si ndio?
Aha.
Kuna mtu ako na chali yake.
Mhm.
Mta discourage watu wadhani wako hivyo na labda yuko hivyo.
Hakuna yetu, si kuwa discourage. Wacha tukwambie sio ukweli. Mtu akae akiwa tu rada.
Eri tukwambie ukaange ukijua kitu kama hiyo iko, ni ile siku yenye ita happen usichukue kamba
Akiwa tu rada mzae.
So nyinyi mko hivyo, uko hivyo.
ujinyonge.
Yaani si tuko hivyo.
Hivyo aje? Hivyo aje? Hivyo yako ni gani?
Nini nakufanya?
Yeah.
Si tuko hivyo, hiyo pesa tuko nayo.
Pesa iko. Lakini unaongelea nini bro?
Eh. Hiyo hivyo yako ni ya
Hiyo hivyo ni gani?
Naongelea evil, shetani.
Oh, si hatuko hivyo. Si hatuko we are
Na kuchange boy.
Mko evil.
not evil, you're good. You're good.
So hizi ni zenye zina happen man, hizi zina happen. Uko na dem but dem anagawa ama dem. Talking of dem anagawa. My G, kuna shughuli nilikuwa nimeulizwa na msee, eh? Ameniambia mnafikiriaje kuhusu mamdem ama maboys? Acha tuseme maboys, maboys ni kitu kani normal. Una feel aje na dem kama dem wako na ni dem anaenda sherehe ama anakunywa ama kwa bani. Wewe mna feel aje? Hiyo ndo anataka kujua mumpe ndio aje maidha. What do you guys think about dem wa sherehe?
Hiyo si demu yangu.
Hata mimi si demu yangu.
Huyo ni, wacha nikwambie one thing by the way. Sini kumadvise na huyo si demu yake.
Eh.
No si dem yake.
Kama yeye ameenda, huyo dem ameenda sherehe bila consent ya huyo jamaa, ama huyu jamaa yuko comfortable, asa huyu jamaa yuko comfortable dem yake akienda, ni kumaanisha there is nothing there.
Aha. Wacha ta concept. Ehe. Yeah. Aha.
Mimi naamini a stable thing ni ile yenye ni inaweza feel safe ukienda.
Aha.
But kama unaenda sherehe, okay, hakuna mwanaume anaweza feel safe dem yake akienda sherehe akiwa peke yake, hata kama wewe ni nani.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Hata kama una cheat.
Na nashinda nikiwaambia mtu mwenye anakubali uende bash, huyo ni mtu hakupendi.
Si ndio? That's what I'm saying.
Yeah.
Hakuna mwanaume anaweza kubali. Unaona? And that's why pia mama, ukionanga mamako anaenda chama na hajaambia babako, wana afurahishi na hiyo maneno.
Johnny niko bad.
Johnny ni kubad mbaya sana.
Mbaya mbaya.
One of the thing ni ati
Hadi chama.
chama yenyewe si sherehe, hiyo ni chama.
Chama tu bro.
Ujaambia mzee tutaenda chama kwa maana tuchelewe.
Remember one night partying with mamas in the building.
Nyonga hiyo za bro.
Acha
Nyuria hiyo za.
Cut that thing.
shut up.
Eh.
So unasikia?
Aha.
Huyu boy kile anaweza mwambia huyo dem, mi kwanza dem anaenda sherehe ni dem ajiheshimu.
Aha. Yeah.
Unaona?
Aha.
Aha.
Mimi naamini okay, saizi ukienda uambie mtu what you sherehe una expect nini?
Aha.
We know. Unaona?
Yeah.
Na tunajua once umelewa na uko peke yako na kuna watu wengi wako single huko na amekuja finding, we know the scavengers. Tunajua vijana.
Tunajua boys, we know them boys man.
Eh? Tunajua pia maboys mshaiko hapo.
Ah, sikia private mshaikuwa hapo.
Si huko ulikuwa solo.
Aha.
Mimi sijasema nilikuwa, nimeuliza kama mshai.
Okay.
Aha.
Tunajua kuna
Mimi nishaikuwa, wewe niambie tu.
so kuna watu kama akina Meja ya kitambo wenye walikuwa hapo na wana sort, wanagoja mtu amwalk, alafu wanasema wenyewe siwezi kaa solo kama kuna dem.
Aha. Wa kitambo nilikuwa mbed. Ndio.
Na unaona huyu dem akienda kwa offer drink, ameenda sherehe kujibamba. Wewe sema unaenda sherehe kusoma Bible, ama umeenda sherehe kulala, ama umeenda tu kujinice, na kujinice ni once, kujinice ujinice
Ama kugawa, unacheki?
Na ujaenda sherehe kukunywa kama umekaa chini.
solo. Na ujaenda kujinice solo.
Obvious.
Kama umeenda huko unajua kuna watu wengine.
Na ujaenda kujidansia.
Na unajua kuna possibility, kuna vitu zingine zina happen. So huyo si dem yako. Yeah? Mimi naamini dem yangu ni atulie kejani, kama ni sherehe tupigie kejani.
Aha.
Hakuna story ya kwenda mapati huko nje. Ama kama ni sherehe ni hapo hapo.
Unasemaje maji? Tupige wapi?
Mbona sema na hasira?
Eh?
Eh?
Naisema hivyo kwa sababu ni ukweli.
Kama iko uchungu afanyie kwa nyumba, si ndio?
Sawa.
Kama unataka kujiromboza hapo, unataka kwenda kutafuta nani mwingine huko?
Jiromose hapo. Aha.
Uko na beste, muite.
Ah.
Akuje hapo na si mwanaume. Tuendelee.
Bro, udai kubambe?
Na hasira ni kama ni kitu happening once in a while.
Hapa si kwenda. Si ati na happen, ni vile ni vitu zinaendelea.
Sio wazi na wewe.
Ni vitu zinaendelea. Na mimi naweza feel mbaya kuona demu yangu mwenye napenda.
Aha. Aha. Yeah.
Umesikia nimesema nani?
Mwenye unapenda bro.
Demu yangu.
Aha.
Demu yako mwenye unapenda.
Not anybody, demu yangu.
Hata point muhimu ni mwenye unapenda.
Lakini point ya muhimu ni hiyo mwenye unapenda.
Mimi niko na demu moja, si mwenye napenda.
Si ndio mwenye unapenda, si ndio?
Niko na demu moja mwenye napenda na ni demu yangu, si mwingine.
Si ndio bro?
Yeah, wacha kuharibu maneno.
Endelea, demu yako mwenye unapenda.
Ndio bro. Yeah.
Sasa huyo ndo naambia siende huko.
Aha.
Sina demu mwingine. So unaona?
Aha.
Kwa sababu mimi na believe hakuna haja, Ndio sasa vitu kama hizo zikihappen, huyo si dem yangu. Unaona?
Aha.
Wewe PS tu. Hata ukiamka siku moja ufikirie tu kuenda, wewe rudingi tu uchukue vitu zako na uende.
Where's the end?
Si ati arudi.
Hata unarudi wapi?
Ukifikiria kwenda bash, toka tu na nguo zako. Ni simple. Ukikaa tu usikia
Na pia umeitoa na kauchungu fulani.
Bro, tuambie kitu bana.
nikwambia wenye wako home. Yaani demo ukifeel tu unataka kwenda bash, unajua cha yako kwa against hiyo kitu. Wewe pack tu vitu zako utoke mara moja.
Yeah. One time.
Na mwenye amekubuyia drinks uende kwake after hiyo party. Move in na yeye.
Aha.
Juu ni ngumu uende huko kwa leo unarudi wapi? Where are you coming back?
So mnafikiriaje? Mnafikiria mademu wenye wanafanya wanachapa bangi, wanapiga drinks ni ma easy go? Mnafeel aje, ni ma easy go ama ni wanaweza kuwa bado ahadi tu bado kimpango?
Mimi wacha nikwambie, mimi
Si ma easy go.
Aha.
as long
As long as
akili yako tu ikifikiria, hata hujaenda ikifikiria, mimi sitaki kujua kama wewe ni easy go ama wewe ni hard to go, wewe PS.
Where's the end?
Me according to me, huu mdemu wa mabangi na mapombe na whatever na madrinks zote, sisemi ni easy go, lakini ni venye ni kama udate mtu mjanja kukuliko.
Aha. Yeah. Aha. Ni better, I get your point, eh.
Unaona? Udem kama ako na strategy ya kwenda klabu alewe na asishikwe na mwanaume, kumaanisha amepiga hii training sana.
Aha.
Anaijua.
Anaitambua.
Na anajua, unajua ukipiga training kuna ile kudunda. Kumaanisha day 1 alienda akaguzwa, day 2 akaenda akapelekwa kijana boys.
Yes.
Ashazoea, anajua tactics zote.
Ni kitu anafanya fanya,
Sasa wewe ni kukufunza anakufunza. Yaani wewe ni mwanafunzi kwake, unaona?
Aha.
So dem hakuna kitu yenye unamfanyia ajui.
Hakuna mtu mpya.
Yaani kila kitu yenye unafanya anajua.
Yeah.
Unaona?
Na get.
So wewe ukifanya vitu zako ni unachomoka.
Kivyako pia.
Mimi naweza entertain dem mwenye alikuwa kitambo mlevi na mtu hizo mavitu, naweza entertain.
Unasema unaongelea kitambo then akakuja ka change ama inaendelea?
With one point kama akore hata kama haja change, naweza entertain
What if nyinyi wote ni the same thing? Wewe pia uko ndani ya drinks, bangi yako the same. Unaona bado mna vibe ama unataka yeye aache?
ni nani dem na nani chali kwa hiyo relationship?
Niye ndo mdenge. Wewe ndo chali.
Unacheki?
Aha.
So dem akafanya vitu za udem na boy afanye vitu za boy.
Yeah.
Unaona? Hakuna haja niende kugotea na mabeshte wangu, ananiambia nilikuwa na dem yako jana jana.
Kuna boys hapa ameniuliza swali.
Anasema aje bro? Aha.
Akasema, sasa tunajibu by the way maswali zote mnauliza.
Mna push kila place nazijibu.
Yeah?
Amesema aje bro?
Ako na dem, ako na mademu ako na mademu wawili.
Wawili.
Huyo ni G. Aha.
Yeah? Kwa mademu wawili kuna mwenye anapenda ile, anakapenda ile sana.
Ile sana yani. Ile nakuanza.
Lakini kuna kingine kamoja kanakuanga always for him.
Aha. Aha.
Akadai lakini kako. Unaweza msaidiaje? Ajui atachagua nani. Lakini kuna kenye anapenda. Lakini kenye anapenda mostly akakuangi. Unacheki?
Aha.
Lakini kuna hii ingine dongosto iko. Boys akisikia kwa njaa, babes
Aha.
Na anakula kwake.
kula, anadishi.
Aha.
Unasemaje?
Unasemaje Dobi? Kuna kama idha.
Ako na mademu wawili.
Yeah.
Na yeye ana benefit.
Si ndio?
Ana benefit aje?
Kwa huyu mwingine akisikia njaa, akisikia si kwenda, mdenga anamprovidea kula.
Anaishia. Ah. Aha.
Nini mbaya? To gifts.
Aha.
Ule mwingine ako, lakini pia yeye kuna vile huwa anamsupport, lakini si ile sana, lakini kadem kazuri, unacheki?
Sile sana.
Mimi naweza sema tu na mali anapenda. Yule mwenye anakuprovidea ikifika time ya kukuaibisha atakuaibisha vibaya.
Vibaya sana. Vibaya sana.
Na kama ni boy usikubali dem akubuyie kitu yenye utaweka kwa nyumba. Inakubuyie food mkule ishe. Dem akikubuyia TV.
Kuna point umesema aka point yako.
Aha.
Shika tano. Aka point ka uchungu bro.
Ushaifanyiwa?
Hiyo point. Cheki bro. Una cheki.
Hatushafanyiwa bro.
Boy, boy. Una nini?
Tuambie bro.
Wacheki. Dem, hebu imagine dem akubuyie TV, kitanda, akulipie rent.
Kitanda, kiti. Aha.
Then akuja find out kuna dem mwingine mwenye hakufanyie any na analanga hiyo nyumba yenyewe analipa.
Alafu mcheze. Na analala hapo kwa hiyo nyumba.
Bro, siku atakuja bebe TV, akuja achukue bed,
Na baby ni wewe akubeba akutoe.
achukue nyumba.
Si nyumba ni yake.
Yenyewe kila kitu ni yake. Yeye ana move tu in.
Naona ambiwa hivi.
Unakuwa tu chokora.
Unakuwa choko. Unakuwa choko tu one time.
So kama dem Demu yako anakupenda na anakupenda 100% sure, na unajua hamtaiachana.
Ah, yeah.
Wacha akubaie vitu zenye kama katrao, kakiatu.
Hata kutoa trao town, bro.
Hiyo trao si kila saa utashinda umevaa yake. Unacheki?
Ehe.
Akubaie tu food tu tutakudishi.
Aha.
Lakini the moment umemweka kwa investment ya nyumba, kwisha. Ati ndiye ananunua mandoo, ndiye ananunua
Siku zitasonga.
makateni za nyumba. Ni yeye anaita fundi amwambie achague kala yenye atapaka nyumba.
Aha.
Jua unaishi kwa wenyewe.
Ndio uko kwa wenyewe. Ndio umewekwa.
By the way, for real mwanaume wewe unafaa kustand strong, eh?
Kivyako yani unaona cheki unatoka from down, si ndio?
Unatoka down.
Hata
Eri uprovide na mamako.
dem akikupatia hata pesa 1 million na hamjaoana, count for that money.
Aha.
Ikule na yeye vizuri proper. Mwambie tuingie hapa Chicken Baristo tukule kuku ya 100,000 mara moja. Yeah, aone pesa yake account ikiisha.
One time.
Kwa sababu the moment umesema hii pesa yenye imebaki wacha tununue kagari, hapo ndio uliisha.
Hapo ndio ulidhongosto. Yeah, so my guys, this is Mistari Connect. Tumesema hapa kidogo tutasoma mbio mbio juu naona director wetu ananiambia masaa imekatika.
Time, yeah.
Nitasoma comments alafu Dope Kid atatusomea ambao walioko ndani ya keja.
Tupige mashout out.
Pale kwenye Facebook tusema ni Sawa TV, on za text on 0779048588. Na kumbuka manze tunasemanga whatever you need, kama uko na brand unataka kuwa branded, eh? Unataka kuchapua advert ingine noma, tupate hapa manze, we're gonna give you the best of the best. So nitaanza kijana mmoja pale. Huyu kijana kuna mahali tulikuwa ka drink event, eh?
Aha.
Anaitwa Samuel Dennis.
Yeah, what up, Samination? Aha. Samination. Anasema aje?
Anasema I don't think people cheat anymore. They just emphasize on what they were taught. Sharing is caring.
Hey.
Kijana anajua kizungu.
Jana on Sungo.
Kijana Songo.
Huh? Sharing is caring.
Naona Junior J anasema dishonest one, anasema dishonesty and lack of trust be one of the reasons that make people cheat on their partners.
Hapo mdem. Aha.
Unakubaliana hiyo kijana?
Hizi vitu zenye amesema ni zile za kitambo. Saizi ni lack of money and lack of looks bring to cheating.
Lack of money. Looks inaletwa tu na looks.
Lack of looks.
Bala, mubaba anavaanga drip gani kusema ukweli?
Ananga drip ni gari, bro.
Tuseme tu ukweli.
Ndio nakwambia kuna money na kuna looks.
Na ndio nakwambia hizo zote zinaletwa na pesa. Kama wewe ni kijana mdogo na una pesa huwezi kuwa na looks.
Nimesema lack of money and lack of looks. Baba akona cheda lakini looks ni zi.
Lakini wala hiyo cheda nayo iko fiti mbaya. Unaweza kuwa na look na bro uachwe. Aya, twende mwingine. Brim though anasema ni shy cheat once because I was heartbroken by my guy, so I felt comfortable with my bestie. Bestie.
Eh.
Make me your bestie.
Mlisawaje mambo ya bestie?
Next time on Wednesday tutaongelea mabesti.
Tutaambia bestie nyinyi.
The day after tomorrow. Nilikuwa naambianga na mwalimu wetu wa English, don't say tomorrow. Don't say another, don't say kesho kutwa.
Aha.
Say the day after tomorrow.
Bestie. Ni bestie tu.
The day before yesterday.
Haya ni sawa. Junju anasema mbona mnaingilia Dope Kid sana? Kwani looks like mnajua kitu kumhusu.
Mabro, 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 mabro.
Takwambia kitu kuhusu Chibude. Acha for now tu.
Mabro, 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 mabro. You know nothing. Nothing. Unaona.
Chibude Chibude.
People are watching.
Naona Junior J anasema ndani ya show kuwakilisha county number 47. Laban Mwina anasema luku imeweza. Remo Dhoya anasema Aish looking stunning. Naona kijana Dope Kid ako ndani pia anawakilisha huko. Masishia anasema ako tuned. Kayole Khalifa anasema tuned it. Say hi to all Mistari fans. Michael Major kijana pale anasema Big Boys, yeah?
Niko ndani.
Big Boys Club. Dino Graphic anasema tune in to the Mistari Connect. Champ Levi anasema team Mistari. Nasema aje pande yako?
Real quick quick ni kuwapatia shout outs zenu.
Ah.
Mwenye nitasoma hapa mwende mumfollow kila mahali.
Yeah.
Tukianza number 1 pale kwenye ako pale juu mwenye aliingia kwa show very early in the morning 6 am vile tuliingia studio na mafire emoji kama 1 million.
Nani hiyo? Nani hiyo? Nini nani hiyo?
Tuko na Jungo Boy KE. Mumfuate pale mwende msikize music zake, ako na doba moto moto. Tuko na Laban Muhinda ambaye amehappen kukuwa our director for today, our cameraman, sorry, not our director, our cameraman for the today, for the day. Kizungu ngumu, rusungu rusungu rusungu.
For the day.
Tuko na Michael Meja ambaye amehappen kuwa yuko hapa kando.
Huyu jamaa si uongeleshe watu wako pale.
Cheki my G's. Msahau kunifuata, handle ni _iconic_major, na tuko ndani ya Mistari Connect with the big boys, Dope Kid and your boy Trap King.
Tuko na Trap King hapa kando bado pia nimeona pale ako pale kwenye fire emoji kama 1 billion. Unasemaje?
Nasema nimetext, oh, nasema chilling out with the Trap, kijana mkali hapa hivi, kijana msanii, siku hizi mimi msanii, producer mbaya sana, ukitaka ngoma pale pia unaweza nipata. Yani ukitaka anything about graphics, anything to about anything.
Yeah.
Pia ukitaka usaidizi na uhusiano wako na pia nanga advice, unaweza ni follow trap_art mbaya sana.
Yeah. Tuko na Waridi Gitonga pale ndani ya live. Tuko na Brim Muthoni ametuma fire emoji kama 1 million. Tuko na Masichi fire emoji kama 1 million. Tuko na Deno Graphics, wale politicians ambao basi mnafanya politics pale na mnataka maposta moto moto, mnaweza DM huyo jamaa pale kwa Facebook, anaitwa Dennis Deno Graphics Art.
Art.
Mumpate pale kwenye pale mtandaoni. Tuko na Champ Levi. Champ Levi ni jamaa mmoja pale amejielewa kidogo kiplani, lakini nimejiona pale kwenye live Instagram. Tuko na Khalifa Kayole, tuko na Paul Kabula. Paul Kabul ni jamaa mwingine hapa anauzanga mei. Big up Paul Kabul.
Yana kwa ndani ya studio.
Lakini sijui kama ni huyu, lakini kuna Paul anauza mahindi, anauza Paul Kabul.
Yeah.
Tuko na Dope Kid KE, kijana Madigaga pale.
Aha.
Chibude Chibude.
Tuko na Clark Swahib wa Malwa.
Aha.
Wa Malwa nilisikia kitambo. Yes, tuko na DJ Asli na tuko na Samuel Denis.
Yeah, so special send off manze, tunaambia kina Wayne Epic wakiwa nyumbani, team Nakuru, team Nyahururu, team Nairobi, Bing Komba, Maureen, Joy Bandit, yeah, Gitonga, nisiseme zote vipi wenzangu? Mbona msmile?
Gitonga ni nani? So guys, for me to you, it is a goodbye. I love you guys. I appreciate your time hapa hivi ndani. Tumeshukuru sana.
Yeah.
Tukutane siku ya Wednesday. Big up to Maureen Demi huyo jamaa. Big up to Demi yako mwenye hatumjui. Big up to Demi yangu mwenye hamjui. It is a wrap.
Till next time.